Shedua.
ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا لنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر أرحم الراحمين. Mola haki, tunakuomba. Mkusanyiko huu ni kwa ajili yako, kwa ajili ya kutukuza ibada zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyenyanyua mguu wake kuja hapa, Mwenyezi Mungu mpe yale anayoyatarajia, muondoshee yale anayoyahofia. Uwajalie Mwenyezi Mungu wote hawa waipate safari hii ambayo
Amina ya Rabbi.
rahmatika ya arhamar rahimin.
Amina. Alhamdulillah.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا
اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا قوة المتين، نسألك اللهم يا رب الجنة وما يتقرب إليها من القول والعمل. اللهم يا رب حل لنا العقدة، وأزل عنا العسرة، ولقنا حسن الميسور، وقنا سوء المقدور، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم. Tunashukuru sana kwa mapokezi makubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Nataka mkono. Nataka mkono.
اللهم بارك لنا وزدنا كل خير وعذنا شر كل ذي شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم.
Gari kwa weka mkono hapo. Weka mkono.
Hizi nimepata basi tutapata kwa. Shehe muonyeshe shehe hapo kupanda.
Tunakataa.
Bwana, mimi na wewe msiba utajua mwenyewe na wewe kutengoni. Na mimi naingia.
Aingia bwana.
Tapanda magari mengine huko, mimi nawahi Magomeni msiba.
Asalamu alaykum. Alhaji Kagambwa.
Umemshughulikia mke wangu sana. Kwa hiyo nikaona ni afadhali nije hapa nimpokee.
Sana. Asante.
Msiba waita askari. Askari.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa. Msiba. Waita wale askari shehe nataka kuwashukuru.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'du.
Wale askari shehe nataka kuwashukuru.
Naam, kubwa ni hija. Hija ni jambo kubwa ambalo kila mmoja akipata nafasi. Nimekuita bwana ili nikushukuru. Mungu akubariki sana, awabariki sana watu. Nawashukuru sana. Mungu akubariki bwana. Asante. Bwana. Asante bwana. Umefanya kazi kubwa, nashukuru.
Naomba neema za Allah ziendelee kuwa na mimi.
Amin. Amin. Mungu akubariki sana. Asante.
Sasa pande alikuwa anapewa.
Naam, hija ni jambo kubwa ambalo kila anayepata nafasi anahitajika aende, na tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu kwa kupitia taasisi ya Zamzam tumesimamia mahujaji 156 kufanya ibada ya hija, na bahati nzuri wamefanya ibada wote vizuri sana. Kulikuwa na wazee na kulikuwa na wagonjwa sana kiasi walikata tamaa, lakini wote waliweza kufanya ibada vizuri bila tatizo lolote. Na kwa ujumla, jambo la ajabu ni kwamba waliokuwa wagonjwa asilimia kubwa wamepona. Ndio moja ya maajabu makubwa ya haji. Moja kwa tatizo kubwa la moyo, lakini kwa hakika yeye mwenyewe anasema kapona kabisa, wala hasikii tena matatizo. Kwa hiyo hija ina mambo mengi. La mwisho nawashukuru waumini wote, Waislamu wote waliokuja kutupokea katika siku ya leo, na kubwa zaidi tu ni kwamba watu wajitahidi kwenda haji katika umri mdogo, katika umri ambao bado mtu una nguvu, kwa sababu ya hija ni kazi kubwa. Hija si starehe, na wanaokwenda haji ni watu ambao wameamua kweli kweli. Nyinyi waandishi wa habari mna habari kwa wale ambao mnawahoji maajabu yanayotokea kwa mtu namna alivyojikusanya mpaka kwenda haji. Tulikuwa na mzee mmoja ambaye yeye kauza ng'ombe wake 12 ili aende haji. Kwa utakuta kwamba watu wanaokwenda haji haswa hawaendi kutembea, ni watu waliodhamiria hasa ibada. Na Mwenyezi Mungu azidi, tunamuomba sana tukubalie hija zetu, lakini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowataka mahujaji waombee dua watu, basi tunaombea dua watu wote, twaiombea dua nchi yetu, tuwaombea dua viongozi wa nchi yetu, Mwenyezi Mungu awabariki, tumwombea dua rais na wengine wote waliokuwa chini yake, Mwenyezi Mungu awabarikie. Kubwa sana watu wajitahidi kwenda haji. Ni Fursa kubwa, ni fursa dhahabio kwa Muislamu ambayo inakuweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni
Sheikh Samani, kabla ya kumaliza, neno moja kwa mahujaji ambao wamerejea, unahusia nini?
hayo. Mahujaji wana kazi kubwa, kwa sababu wao wenyewe wameona hija namna ilivyokuwa ngumu na nzito, kwa hiyo na namna ambavyo inakuwa kama fursa kubahatisha. Kwa wana kazi kubwa ya kulinda maisha yao wasichafuke, waendelee kuishi katika haji, waendelee kuishi katika utaratibu huo wa haji, kufuata amri za Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Unajua hija ni siku chache, ni ayamu maadudati, lakini zinamweka mtu katika uchamungu wa hakika. Sasa kwa mahujaji waliorudi ni kwamba wazilinde haji zao. Tabu kubwa wameipata, dhiki kubwa ile, na ni kwamba ni bahati amepata mtu aishi katika yale mafundisho ya hija kwa ujumla wake wote.
Sheikh, kuna watu mara nyingi ambao hawajaenda kabisa hija, wanaogopa, wanaambiwa kwamba Maka kule kuna mazingira magumu ya utendaji wa ibada ya hija. Lakini tunavyofahamu kwamba kila mwaka taasisi au Wizara ya Haji Saudia inaboresha mazingira. Si unaweza kuambia nini kulingana na mazingira ya mwaka huu?
Hali ni nzuri sana. Sisi tulikwenda na vijana wengi na wazee wengi, lakini nyongeza ni kwamba pia tulikwenda na wagonjwa. Wewe unakumbuka wakati tukiwasimamia semina tuliambia kila ambaye atakaye kwenda haji tutahakikisha kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu atahiji bila tatizo lolote. Wamehiji watu, kuna mtu alikuwa na operation ya moyo miezi mitatu, lakini kaenda haji kafanya vizuri tu, japo tunashauri pia wagonjwa wafuate maelekezo ya madaktari. Lakini hii ni kielele na mgonjwa na mzee kama yule mlivyokuwa mnaona pale tunamsukuma, ni mtu mzima. Wazee wengi ni kuanzia miaka, walikuwa wazee wa kikweli kuanzia miaka 85 kwenda juu, tulikuwa nao katika haji, lakini wamefanya vizuri. Ni kuonyesha mazingira ya haji ni ya kawaida tu, haya mengine ni propaganda tu si kweli. Lakini mtu asihofu kwenda haji kwamba atashindwa kufanya ibada ya hija, hapana. Watu wamejipanga vizuri, na bahati nzuri wanaosimamia haji ni wazoefu wakubwa sana katika ibada ya hija. Kwa hiyo kila atakaye kwenda haji, na hakika kwa taasisi yoyote, na hakika kwamba atahiji vizuri.
Naomba dakika moja asalimie na familia yake tu basi. Anasema na familia yake tu basi.
Vipi? Jambo mzee.
Ndio amekuja nipo na familia.
Jambo.
Dua tushafanya.
Jambo baba. Maendeleo.
Familia yake nimesema tu subirini basi kwanza.
Habibi.
Dua zako.
Mashallah. Tuko pamoja.
Tayari.
Haya inshallah tutaonana huko. Salamu alaykum. Vipi hali? Muendeleaje?
Tayari.
Basi haya inshallah. Salamu alaykum.
Siraji, tayari kioo sasa.
Twende Magomeni sasa hizi kuna shughuli, panda magari.
Vipi? Upo?
Nitumie hiyo sasa.
Ah, tayari jamani, tutakutana nyumbani sasa.
Basi haya inshallah.
Tutakutana nyumbani.
Salamu alaykum. Vipi mzee hivi?
Kidogo kidogo Siraji.
Funga kio taratibu.
Hamtamaliza wote.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Tayari inatosha. Siraji twende.
Vipi habibi?
Siraji, Yusuf.
Sheikh Ayubu upo? Sheikh Abdallah upo?
Siraji.
Kuna foleni kubwa kwa nikampa jamaa pale ndio kanalipia.
Basi.
Kalipia Siraji.
Twende.
Ameniambia change.
اللهم بارك لهم واجعل لهم خير، وافتح لهم كل خير، زدهما كل خير، زدهن كل خير يا كريم حليم. اللهم بارك لهن واجعل لهن خيرا والتوفيق وكمال عياذة، وزدهن خيرات برحمتك اللهم ربي عزيز غفار. صلى الله عليه وسلم.
Analia.
Mimi.